Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini Mungu amekupigania mpaka leo uko mahali hapo sahihi unaniangalia kwenye TV yako. Na nikushukuru wewe ambao unaniangalia wakati huu, maana ni kipindi chetu cha wakati wako. Nimshukuru pia mkurugenzi wetu wa Divine TV ambaye ametupa nafasi ya kipindi hiki ili tuweze kukuletea neno la uzima nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitazungumza juu ya vifungo. Unajua, mara nyingi nikiwaza kifungo, mtu ambaye amefungwa ni mtu ambaye hawezi kwenda umbali wa kile kilichomfunga. Kuna mwingine amefungwa eza, siongelei vifungo vya shati, nazungumzia vifungo katika ulimwengu wa roho. Kuna vifungo vingi ambavyo watu wanatembea navyo na vimekuwa vikitesa maisha ya watu. Kuna wengine wamefungwa kwa vifungo vya kiakili na wengine wamefungwa kwenye vifungo ambavyo vinasababisha tuseme vifungo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaangalia sasa kwenye hichi kifungo cha akili. Tukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 13 na ule mstari wa 19, Mathayo 13 mstari wa 19 anasema, Mathayo 13 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazungumzia juu ya kifungo cha akili. Unajua watu wengi wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali kama nilivyozungumza. Hivi vifungo vinaweza vikamfunga mtu na yule mtu akajiona ni kitu cha kawaida tu na akakiongelea kikawaida tu na anajiona kabisa yuko kwenye mateso, lakini hakuna mtu wa kumwambia. Kwa hiyo na yeye anakuwa tu katikati ya watu akisema mimi huwa na tatizo hili, na yeye anajidhihirisha kwamba hata mimi huwa na tatizo la kuumwa sana kichwa, mwingine huwa na tatizo sana nikilala usiku huwa naota ndoto mbaya, aidha nakimbizwa na wachawi. Mwingine anaweza akasema mimi jamani, nina mateso, mngejua silalagi usiku, kila nikilala nasikia naitwa tu. Mwingine anasema mimi jamani, hata nikikaa darasani naweza nikamsikiliza mwalimu nikamwelewa dakika mbili, dakika mbili, ukiniuliza swali nimeshasahau tena. Kwa hiyo hivi vyote ni vifungo. Sasa leo tunakuja nyumbani mwako kama unavyonitazama wakati huu. Ninapozungumza juu ya hivi vifungo, yawezekana hata wewe umefungwa, kwa sababu vifungo vimefunga watu wengi. Watu wengi sana wanapitia mateso kwa sababu ya vifungo. Yawezekana kifungo kikawa ni kazini, umefungwa, huna upenyo, wenzio wanaongezwa mshahara, wewe uko pale pale. Mara nyingine huna amani, unateseka, yaani hali yako ya kiuchumi iko chini. Wenzio unaona wanajenga, wenzio wananunua magari, wenzio wanafanya vitu vyao vinaenda mbele, wewe vyako viko pale pale. Hivyo ni vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokujia kwa neno la Mungu kukueleza kwamba viko vifungo, amini ya kwamba hata wewe yawezekana umefungwa. Na sisi pia tulikuwa tumefungwa, lakini baada ya kulisoma neno na kugundua ya kwamba kumbe yawezekana nikawa natembea, lakini kumbe akili zangu zimefungwa. Mara nyingi mtu aliyefungwa akili huwa hana mtazamo wa kesho, kwa sababu akili si imefungwa, hawazi maendeleo, anawaza leo, hawazi kesho. Huyo mtu tunaweza tukasema pia akili yake yawezekana imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma hichi kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 19 anasema, kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mtu anaweza akafungwa akili hata neno linapohubiriwa. Saizi ninapoongea habari hizi, ukalisikiliza vizuri na ukasema hakika Nimesikia hili neno na kweli nimeamini nimefungwa, lakini ukashangaa dakika mbili tatu umeshasahau, umeshahairisha, unasema nitaenda hata kwenye hili kanisa nikamuone mtumishi wa Mungu aniwekee mikono aniondolee haya mateso. Ghafla unashangaa tu kwa sababu umefungwa. Lakini leo tunakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na utatoka kwenye hivyo vifungo na Mungu atakuweka huru na utakuwa huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Yohana 10:10 anasema, Yohana, nataka nisome usiseme natoa kichwani. Yohana 10:10 anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapozungumza habari hizi tunaona jinsi ambavyo Mungu Yesu anatupa mfano wa mtu ambaye alikuwa ni mwizi. Mwizi anapokuja nyumbani kwa mtu anakuja kwa lengo la kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja kwa lengo la kuiba na akafanikisha nia yake ya kuiba, yeye tayari yule ni mwizi. Lakini Kristo anasema yeye anakuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na uzima tele. Kwa hiyo ninapokuletea hizi habari ni kukuondoa kwenye zile mateso, kukuondoa kwenye zile adha, kukuondoa kwenye hayo maumivu ambayo unayapitia leo, kukutoa kwenye hiyo hali ya kushikiliwa kwenye hivyo vifungo vya giza. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda tu utaanza kunielewa kwa sababu naenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaona mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa kwenye hivyo vifungo, kwa sababu kifungo kinaweza kikawa, tunajua vifungo viko vingi. Hata tukimwangalia mtu ambaye labda amekamatwa katika wizi, mwingine anaweza akafungwa kwa kamba, mwingine akafungwa na tairi wakamchoma moto akamuua, mwingine wakamkamata wakamshikilia wakampeleka polisi, watu wakati wameshampiga sana wakamfikisha polisi, wakachukua maelezo wakamweka ndani na akasubiri hukumu yake. Hicho pia ni kifungo. Lakini leo ninaongelea vifungo katika ulimwengu wa roho ambavyo vimetesa watu wengi, ambavyo hivi vifungo havina haja ya kumwona daktari, kwa sababu hakuna daktari ambaye anaweza kuondoa pepo ndani ya mtu. Hakuna dawa yoyote inayomtoa mtu kifungo ambacho amefungwa cha roho za kurithi za familia yao. Hakuna daktari yoyote anaweza kuondoa kifungo cha mtu mwenye kifungo cha kansa kwenye familia yake, ukoo wao, zile roho za kurithi. Ni cheni ile, ni kifungo kimeambatana kutoka kwenye kizazi cha kwanza mpaka cha nne ambacho upo wewe, na bado watoto wa watoto wako, bado ni cheni ile inaenda. Na utaona babu yako alikufa na kansa, shangazi alikufa na kansa, mdogo wako alikufa na kansa, inaruka inaenda hata kwa mtoto wa mtoto wako atakufa na kansa. Kwa hiyo hivi vyote tunavyovizungumza ni vifungo. Kwa hiyo tunapozungumza habari hizi ni tunaongea vifungo ambavyo madaktari hawawezi kuvitibu, ila yuko shujaa mmoja ambaye anaweza kutibu ugonjwa wa aina yoyote na kuondoa hayo mateso, mahangaiko kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Basi wacha nikusomee hichi kisa ili ujue ya kwamba Yesu Kristo yeye peke yake anaweza kuondoa tatizo ulilonalo, na leo litaondoka katika jina la Yesu. Kwa maana tunakuhitaji sana ufike kwenye kanisa hapa Kimara, Temboni, Saranga. Ukiuliza tu kanisani Jesus Power kwa mtume na nabii Joakim, watakuelekeza, watakuleta na utafika kirahisi kabisa. Lengo ni kukutoa kwenye hayo mateso, kwenye hivyo vifungo, kwenye hayo mahangaiko ambayo unateswa siku ya leo. Na kama unavyonisikiliza, naamini utatoka katika jina la Yesu, kwa sababu tumekufikia hapo ulipo, na tunaamini unaponiangalia wakati huu unaanza kuona kuna dalili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uanze kuandika hata hizi namba ambazo nakusomea hapa, anza kuandika kwenye simu yako, ni 0715 033 033, utapiga na nitakuelekeza kanisa lilipo na utafika na utahudumiwa kwa wakati. Haleluya. Basi tutakwenda kusoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 14. Mstari wa 14 mpaka wa 21 tunaona, nao walipofika makutano, mtu mmoja akamjia Yesu, akapiga magoti akasema, Bwana, unirehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaye alikuwa na kifafa. Aliona hakuna njia yoyote ila njia iko njia moja tu ya kwenda kwa Yesu kwa sababu ya kijana wake. Alafu anaendelea kusema, na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni. Unaona sasa hivi vifungo vinavyotesa watu. Huyu mtoto alifungwa na pepo la kifafa. Hili pepo mara nyingi Biblia inavyotuelekeza, anasema mara nyingi huyu mtoto anaanguka motoni. Sasa kama hakuna mtu, yule mtoto lazima apate madhara, na mara nyingine majini. Sasa tunajua maji yanavyotembea na yule mtoto yuko katika hali ya kifafa. Kwa hiyo kama hakuna mtu, kinachotokea ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Nitarudia mstari wa 18. Yesu akamkemea pepo. Kumbe kifafa kilicho juu ya mtoto wako, kifafa kilicho ndani ya familia yenu, kifafa kinachotesa wajukuu zako, hicho kifafa kinachokuumiza wewe sio kifafa cha kawaida. Na ndio maana madaktari wametibu wameshindwa. Lakini leo tunapozungumza habari za Kristo, tunaamini kupitia mstari wa 18 anasema Yesu yule mtoto alipoletwa kwa Yesu, Yesu alikemea lile pepo. Kumbe lilikuwa ni pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi kumbe tunateseka tu bure, lakini kumbe jibu liko sehemu moja tu. Tunaposema njoo kwa Yesu, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna kila kitu. Hata Daudi akasema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana ndiko kwenye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu pepo alitoka na yule kijana akawa mzima. Kwa hiyo mimi ninazungumza na wewe ambaye yamkini hauna kifafa, lakini una tatizo linatesa maisha yako. Leo nakutangazia ya kwamba uzima umefika, na leo utapona na utapokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone kitabu kingine ili uelewe ya kwamba tumekuja kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu na uzima nyumbani mwako, na leo utapona kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kwenye kile kitabu cha Isaya 42. Isaya 42. Nazungumza vifungo, sizungumzi kitu kingine, kwa sababu ndiyo maisha halisia ya kila mmoja yanayotesa uhai wetu leo. Hata watoto wetu wanateseka, sisi wenyewe tunateseka, kazini tunateseka, hatuna amani, hatuna furaha, tunateswa na magonjwa, tunateswa na roho za kurithi, tunateswa na mizimu, zote ni vifungo. Sasa leo tunataka tufunguliwe na tutoke huko katika jina la Yesu. Amen. Basi nitasoma hii Isaya 42 mstari wa 22, anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Haleluya. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Huyu ni mtu aliyeibiwa na ni mtu aliyetekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba kuna watu ambao wametekwa. Haleluya! Yawezekana majira yako yametekwa, wakati wako umefika wa kubarikiwa, hauoni baraka zako, umetekwa. Mtu aliyetekwa hana maamuzi yake. Mtu aliyetekwa fikra zake huwa zimefungwa mara nyingi, haoni tumaini la kesho. Mtu aliyetekwa anatumia akili za yule aliyemteka, kwa sababu yawezekana aliyekuteka anakuongoza vizuri au anakuongoza vibaya. Sasa mtu aliyetekwa na pepo, pepo hawezi kumuongoza mtu hata siku moja amuongoze vizuri. Kwa hiyo yamkini umetekwa, una mapepo, umetekwa, hauna tumaini tena, unasumbua ndugu jamaa, wanahangaika. Pepo linasema sitoki, nataka cheni, nataka dhahabu, sijui nataka gramu ngapi, sijui mimi ni kiti nimekalia. Yaani hakuna daktari anaweza kufanya hayo, ila Yesu Kristo wa Nazareti, tukimuita kwa jina lake, na sisi tumepewa mamlaka ya kulitoa hilo pepo, litatoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nataka wewe ambaye umetekwa kwenye maisha yako, huna maamuzi yako, unategemea usaidiwe na watu, leo nataka nikuhamishe kutoka kwenye hayo mateso ya kutekwa, ubaki kwenye hali yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema wote wamenaswa katika mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamenaswa. Wamenaswa wapi? Kwenye mashimo. Yamkini shimo la madeni, umenaswa kwenye shimo la madeni, huna pa kutokea, umenaswa. Hiyo tunasema ni kifungo. Mtu aliyetumbukia anahitaji mtu wa kumvuta. Kwa hiyo tumekuja kukuvuta katika jina la Yesu, utoke kwenye hayo madeni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yamkini umetupwa kwenye shimo la mauti. Leo tunakutoa kwenye hilo shimo la mauti katika jina la Yesu. Biblia inaposema ya kwamba wamenaswa katika mashimo, ina maana kuna watu kweli wamenaswa, hana jinsi ya kutoka. Hata tukimwangalia yule mtu alikuwa anaitwa Yusufu, walimtupa ndugu zake, walimzira, wakasema tuone kama ndoto zake zitafika yule, tutaona. Sasa kwa sababu yeye anataka tumiliki sisi, atutawale sisi, wakawaza ndugu zake wakamjadili. Unaona, kifungo kinaweza kikawa ndugu zako wakakuwazia mabaya kupitia maneno yao au matamshi yao, kwa sababu tunaposema neno ni mjumbe mwaminifu, unapolituma lile neno linaenda kufanya kile ulichokiagiza. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa wamefungwa kwenye vifungo vya maneno, wametamkiwa, yale maneno huwa yanatimia, na likitimia lile neno litakuendesha mpaka upate mtu wa kukutoa pale ambapo umenasa. Kwa hiyo huyu mtu amenasa kwenye shimo, lakini pamoja na kwamba walimtupa kwenye shimo, bado waliendelea kumjadili kwamba tumuuze tu kwa hawa kina Ishmaeli wanaopita, aende utumwani huko. Wakamtoa tena, maana alikuwa hawezi kutoka. Walipomtoa wakamuuza. Sasa tukirudi kwenye neno sasa, hawa watu Biblia inasema wametupwa kwenye mashimo, wanahitaji kutolewa. Mashimo ya uharibifu, mashimo ya umaskini, mashimo ya dhiki kuu, mashimo hawana jinsi ya kutoka. Ukitupwa kwenye shimo, yamkini kuna maji, yamkini shimo ni tupu, halina chakula, mateso kwenye nyumba yako, nyumba ni yako lakini unateseka. Majirani, nyumba ni yako lakini jirani mmoja anaweza kukunyanyasa. Hayo ni mateso na ni vifungo. Basi leo tunapozungumza habari hizi, tumekuja kwa ajili ya kukutoa huko ulikonasa kwenye hayo mashimo katika jina la Yesu. Anasema wamefichwa kwenye magereza. Yamkini gereza ulionalo ni shida ya ugonjwa ambao unakutesa, hilo ni gereza, kwa sababu mtu aliyo gerezani hana kauli yake. Umeshawekwa gerezani, umeshahukumiwa kwa yale matamshi ambayo ulishajitamkia. Wewe uko gerezani, yale matamshi ndio yanafanya sasa kifungo kwenye maisha yako.
Sasa leo yamkini gereza ambalo uko nalo uliwahi kujitamkia ukiwa shuleni matamshi yoyote ambayo yakasababisha kukufunga maisha yako, hausogei, hauvuki, hauendi hatua ambazo Mungu amekukusudia kufika. Zile ahadi hauwezi kuzifikia. We mwenyewe una mipango mingi, lakini kila ukifikia kwenye mipango unashangaa ndio kwanza mshahara ukipokea, ulipanga ununue TV, ununue labda kiwanja au umalizie ile nyumba, lakini ukishika ile fedha ghafla kuna ugonjwa unatokea, sijui mke anaumwa au mume anaumwa, mara mama mkwe, baba mkwe, mara sijui watoto, mara sijui hela inaisha na zingine bado unabaki unadaiwa. Kwa hiyo wewe uko gerezani. Tumekuja kukutoa kwenye hilo gereza katika jina la Yesu. Naomba unisikilize na kunitazama kwa makini. Ninapozungumza habari hizi, sizungumzi habari zangu tu, nazungumza maisha yako kukutoa ili ufike pale ambako Mungu amekukusudia. Tunataka tukueleze ukweli halisi ya kwamba Yesu Kristo pekee ndiyo njia. Anaposema mimi ndimi njia ya kweli, ni kweli yeye ni njia. Pasipo yeye huwezi kupita popote ukafanikiwa. Huwezi kufanya jambo lolote ukafanikiwa. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Huwezi kuponywa kama hukumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wacha nikukaribishe kanisani. Fika ili upokee uponyaji na uzima, maana tunaamini kwamba Kristo Yesu yeye ndiyo uzima na ukombozi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo magereza yako mengi. Hilo gereza la umaskini ni gereza kubwa sana. Unatamani kuvaa vizuri huwezi, ni gereza. Kwani wewe una shida gani? Kwa nini usivae? Mbona wengine wanavaa? Bwana Yesu asifiwe. Tunakuhitaji ili uje upokee uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yawezekana haya yote niliyoyaongea kuna mojawapo ambalo linatesa maisha yako. Leo tumekuja kukutoa huko ili Mungu aingilie kati na uwe mzima kabisa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma kile kitabu cha Mathayo 18:18 ili uone kitu ambacho Kristo anatuambia siku ya leo ambayo nimekufikia nyumbani mwako kwa wewe unaonitazama wakati huu. Anasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayafungua duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu ya kufunga na kufungua. Ninapokwenda kukuombea, amini ya kwamba haya maneno ni Kristo Yesu ametupa hiyo nafasi na kibali kuzungumza na maisha yako siku ya leo na kukutoa kwenye hicho kifungo ambacho kimefunga maisha yako. Sasa wacha niombe na wewe, kama uko karibu na TV yako unaweza kuamini pamoja na mimi, ukafunga macho yako au ukashika skrini, chochote unachojisikia kufanya, hebu fanya wakati huu ili Kristo aweze kuingia kwenye maisha yako na uponyaji utembee pamoja na wewe. Ila unaweza kupiga namba zinazopita chini ya skrini yako kwa ajili ya maelekezo zaidi na upate huduma ya karibu na umuone Mungu akibadilisha maisha yako. Wacha niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji anayonitazama wakati huu. Ninatangaza uzima kwenye maisha yake. Chochote anachopitia kigumu, Mungu ninakiondoa kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Iwe ni mapepo, maroho ya magonjwa kwenye maisha yake, roho fatilizi za familia zinazotesa maisha yake na kufunga maisha yake, leo ninamfungua. Iwe ni kifungo kwenye mikono, ninafungua sasa, akakamate pesa kwenye mikono yake. Iwe ni kifungo kwenye miguu, huo uzito wa kufika kwenye hatima zake, leo ninaondoa kwa damu ya Yesu. Iwe ni kifungo kwenye kiuno, kizazi chake kilifungwa, leo ninafungua kwa damu ya Yesu.
Ninaachilia neema na baraka za Kristo Yesu ziambatane na wewe, ukawe na siku njema, ukawe na siku ya baraka. Mungu akakuonekanie, Mungu akakupiganie, ukawe wa juu, ukawe yule aliyobarikiwa, ukawe yule aliyoinuliwa, ukawe mtumishi bora kwa jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana in Jesus name. Amen.